Kuna vita bwana wewe, hakuna vita wewe.
Wametai kwa magoli.
Sikiliza, kutai hiyo ina vita bwana. Yaani wewe vita mfano mimi Goliath, afu na sisi mimi tukapigana vita. Yaani mchezaji imeshindikana, CAF ninafunga, ligi kuu ninafunga, nimepewa mituzo, nimecheza michezo chache, unalinganisha na mtu ambaye anafunga Tabora wako sita. Hem, kuwa serious na wewe bwana.
Pengine mwalimu, sasa kuna hizi kauli ambazo zinakuja nyakati zote, eti leo alikuwa anacheza baba na mwanae, lakini pia leo mwalimu anasema ile tabia yenu imeendelea, kwa sababu hivi karibuni unajua umesikia kauli za kusema eti GSM na mwenzie Hersi wananunua mechi.
Kwanza jambo moja, umesema tumecheza na ndugu yetu. Ndugu manake kuna tofauti kati ya ndugu. Ndugu manake ni watu ambao mnashare damu moja, si ndio? Lakini kuna familia. Familia manake mnatoka sehemu moja. Tofauti mdogo wangu. Wewe unaweza kaa baba yako, mzaa baba yako, mama yako huko mnashare damu. Lakini kuna familia ambayo mnatoka sehemu moja. Kama ndugu yangu Yefu ni sawa. Lakini mimi na familia yangu ambao ni Simba Sports Club. Kwa familia yangu mimi nimempiga chuma tano. Yaani kama wewe baba yako anakupiga fimbo tano, utajisikiaje? Kwa timu ya kwanza katika nchi, tawi langu kuu katika nchi ni Simba Sports Club. Kwa sababu Simba ametoka ndani ya Yanga, uongo? Ndio timu ambayo nimeifunga mara nyingi kuliko timu yoyote duniani. Timu ambayo nimepiga magoli mengi kuliko magoli timu yoyote duniani. Ndio msimu huu nimefunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Yaani Simba amepiga chuma tano. Tuambie katika msimu huu ni nani ambaye amefunga chuma tano na zaidi ya Yanga Afrika? Kwa Simba nimefunga chuma tano. Kwa ubingwa msimu huu nikichukua, kwa Simba amechangia asilimia 34 magoli ya 17, magoli matano ya Yanga. Kwa familia yangu mimi, mai wangu ni Simba Sports Club. Ndio maana kwa anaitwa Queens FC mwaka 36. Queens manake ni malikia, nikimwita Miles Kose ndio jina lake. Unanielewa sijui mdogo wangu? Sasa hiyo haihitaji kwenda shule. Sasa hizo propaganda za kitoto. Nilikuwa hapa mfano. Kwa mfano Uingereza kuna Betway au hujui Betway? Arsenal wasimama na Betway hapa, si ndio? Leeds, Aston Villa, West Ham. Hizo ni propaganda. Sasa mna propaganda Kisugu. Kisugu hajui kusoma na kuandika. KK tatu asijui. Kusoma, kuandika na kuhesabu hajui. Kama anabisha anajua kusoma na kuandika na kwambia wewe. Kama anabisha nampa swali moja. Kila swali anachukua shilingi 100,000 akipata. Kaka mimi si mwalimu. Akipata swali moja, chukua maiki zako ukamfuata kasema hivi mwalimu anataka kupe maswali. Juzi kuandika na Instagram, kuandika Jamhuri hawezi. Nakwambia hivi KK tatu kusoma, kuandika, kuhesabu hajui. Kama anasema hajui niite mimi. Sisi kila swali akipata 100,000. Kila swali.
Mwalimu, lakini chengine kikubwa zaidi tunamuona Simba Sports Club kesho anarejea hapa kwenye uwanja ambao walisema tayari wameshachezewa, tayari uwanja mbaya kwake. Huenda wewe uko karibu zaidi na una taarifa za undani kuhusu hili mwalimu. Ili kurejea hapa kwa Simba likoje?
Kwanza ni wapuzi tu. Yaani mimi ndio nikamshangaa kakaangu Tagena Mangungu lamsikiliza mpuzi kama Kisugu, akwambia bora tuambie Malawi, bora tuambie Zambia. Wakamsikiliza wakaenda CCM Kirumba, baadaye Morogoro. Mdogo wangu, ukiwa na quality bora, uwanja wowote unacheza. Nimwambie mtu mmoja si nani duniani. Simba ndio ameweka rekodi duniani kuhama viwanja ndani ya mwaka mmoja, kuhama viwanja sita, haijawahi kutokea. Haijawahi katika ligi ya Tanzania na duniani, sio Tanzania, duniani. Hasa ni washatoka pale ni Highbury wakaenda sehemu nyingine, si ndio? Tottenham washafanya, lakini wao ndio wamevunja rekodi. Walianza pale ndugu yangu pale Benjamin Mkapa, wakatoka pale wakaenda Uhuru, hawakuchoka wakaja Chamazi, Chamazi hawakuchoka wakaenda CCM Kirumba na acheza na Azam, sawa. Sasa CCM Kirumba hajachoka, wameenda Morogoro, Morogoro hajachoka, wamekuja hapa Chamazi, Chamazi tena hapa atatoka tena sehemu nyingine. Tuliwaambia sajilini, acha kutembea na kipochi. Kazi ya kipochi ni wanawake. Wao kana tembea na kipochi.
Mafanikio yao
na mafanikio. Tukwambia acheni hayo mambo, sajilini. Quality yenu ni ndogo. Hata kabingwa mmeenda, mmesaidiwa na Yanga. Bila Yanga kufanya vizuri kwa timu nyinyi msingeenda. Mmeenda kabingwa katika hatua makundi duniani. Miaka 60 iliyopita hakuna timu ambayo hatua makundi kwa kutoa sare. Wao ndio wamefanya katika mwaka huu. Katika mechi 10, mechi 10 mfululizo hawakushinda, wameanza kushinda juzi tu. Sasa timu yao kwa ni ndogo, viongozi wao, kwa sababu kuna mtu anaitwa Asmia Danlage, hata kama akifa kokote alipo nitaenda kwenye msiba wake na nitachangia maharage pamoja na sanda. Aliwaambia mashabiki wa Simba ni mambumbumbu, hawana akili. Kuna mtu anaitwa Asano alikuwa mwenyekiti wa Simba, alisema ni Mabamedi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kama mtu ana mauwanja, maana yake huyu ni mbumbu, hana akili.
Hawezi kumwaminisha mtu ati kusema Chamazi ni uwanja mbovu. Watu wamecheza kabingwa hapa, unasema uwanja mbovu. Kuna uwanja mzuri zaidi wa Chamazi, una kila kitu. Lakini wao kwetu ni ndogo, wanahamishwa na upepo, wasikiza na upepo. Sasa sisi tumesema hatusikizi upepo. Yeyote atajichanganya, yeyote akiingia kuna mfumo na kupiga kama nimekuumba, yani nakupiga kama nimekukodi kama Yefu mzee baba.
Mwalimu, huenda una siri kuhusu Maxi Mpia Nzengeli kwenye hizi mechi za 5-5 hizi lazima aweke. Unakumbuka hii mwalimu? Unayo, najua hujasahau. Siri yake ni ipi sasa?
Kwanza Max Nzengeli alianzia kwa mtani. Aliposikia utamu, yani kwa utamu pale mtani anapiga chuma tano, lazima usike. Sasa apiga chuma tano lazima usike. Yaani akisikia 5-5 anajua anacheza na Simba. Lazima Max apige hivyo. Lakini nyewe waandishi mfanye kazi kubwa sana. Mmesikia kocha wa mwezi ametangazwa, lakini mchezaji wa mwezi Alisai Mudazili haya. Hakuna mechi sita mtu anatupia kila mechi goli. Fanya utafiti, sifanya utafiti lakini duniani. Na inawezekana mzee wa kupiga simu akawa anaongoza. Mechi sita kila mechi atupia goli. Lakini mchezaji wa mwezi hayupo. Kachaguliwa goalkeeper akosi. Katoka sare, yani goalkeeper amesababisha timu yake itoka sare, imeshinda mechi moja na mchezaji bora. Lakini mchezaji ambaye amesaidia timu yake wapate matokeo ndani ya mechi tatu na amefunga. Aje mchezaji bora. Hii kubalance tunapoteza mpira wetu mdogo wangu.
Ili kubalance. Mwalimu, tumalizie na hili, nilitumwa nije kukuuliza na nimetumwa nije kukufikishia eti kwamba shabiki maana yake ni mtu yoyote anayesemea timu yake kwa mazuri hata kama inafanya mabaya.
Mnapoteza mpira wetu.
GB 64 ndo ametoa hiyo tafsiri, unaungana nayo?
Mimi siwezi kuungana na mtu ambaye bahati mbaya alisema Yanga ikiingia nini ikienda robo finali atahama. Shabiki ambaye ana msimamo katika maisha yangu mimi hayuko katika sehemu moja. Jambo la kwanza. Alafu jambo la pili,
Mwalimu document
msinipe document zangu. Jambo la pili, mshabiki wa kweli hawezi kununuliwa jezi. Huyo umesikia mdogo wangu, mshabiki wa kweli hawezi kununua jezi yenyewe imenunuliwa na watu. Alafu nasema huyu ni shabiki. Mshabiki wa kweli hata kama anauza kahawa, anauza kashata, usiku na mchana, atameki, atanunua, ataiunga mkono timu yake. So watu kununulia jezi unasema nao mshabiki. Kaka huyo mimi level hizo mimi sina. Level zangu mimi niete Mwine Kaduguda pembeni, niete Simadelage. Hao ndo level zangu ambazo naweza kuzungumza mpira. Sasa kama hajui, anakuambia eti kabingwa eti Simba wanasema eti kabingwa Yanga ukizipanga na kwa mwi. Sasa hiyo si akili. Yaani akili matope. Yaani yeye ameingia tu makundi kabingwa hajashinda mechi yote. Hajashinda mechi yoyote duniani miaka 60 iliyopita nyuma. Hapo nakwambia tukipanga. Tukipanga maana kicheza ligi, wewe ukicheza ligi mara utakutana na Yanga Africa ambaye amekuja Jumatano utakutana naye. Si unanielewa? Si unanielewa mdogo wangu? Yeye ameingia katika ligi kabingwa msimu huu. Mimi nimesema hivi, yeyote ambaye anasema wao ni bora msimu huu, nimesema Benchika ndio kocha mbovu kuliko kocha wote, kwa sababu mdogo wangu nimezungumza. Robertinho mwaka jana katika hatua za makundi kabingwa, ameshinda mechi hizi. Huyu ameshinda mechi hizi. Nani bora? Wewe nani bora? Robertinho atia chuma 7, huyu atia chuma 6, nani bora? Robertinho anaingia tu makundi amefunga hata atia tu huyu anaingia tu na huyu na Robertinho alifanya hivyo, sio? Lakini huyu ameingia tu makundi, nimeona jinsi anavyocheza. Katika kundi lao liangalie wako watu aina gani? Leo unaniambia Aseki. Yaani Aseki umepeka mbele ya Yanga Afrika. Aseki ya msimu uliopita maisha nusu finali Yanga cheza finali wanafanana. Aseki ambao unaona wewe wachezaji bora wote nimewachukua kwa Yanga Afrika wanafanana na Yanga Afrika. Yaani wanazungumza nonsense. Sasa ni muda mwingine sasa hivi kwa sababu muda mwingine bahati mbaya pale Karume na serikali umevunja barabara. Kijiwe cha kahawa umeshakivunja, uzi kahawa zikashata. Inawezekana kupitia mic akapata chaku. Lakini kwa kiuhalisia kwa kutumia akili. Yaani leo wazungumza kundi la Yanga ya mabingwa wote. Na yeye kundi wa washindi wa pili Vilaza. Mnafanana? Wydad sasa hivi wako nafasi ya 5.32 katika ligi ya Morocco. Hamna mnafuatilia mpira nyewe. Anaongoza Nabi. Abana na msasau. Fuatilieni mpira. Sasa Wydad ambao imekufa kifo cha mende miguu juu aitamaniki. Unaunganisha na Yanga Africa. National sasa hivi ndo wa moto sasa anakuja katika hatua hizi. Unaunganisha na Young. Hapa shida hapa.
Kwa hiyo Benchika ndo safari au wanasema kaenda kuchukua elimu?
Benchika arudi, achana na mambo. Benchika arudi. Benchika kashandoka kwa moja kwa moja na naenda Wydad. Hadi kusoma unaenda utaenda kusoma vipi? Kuna tusheni. Sikia, tusheni, kuna tusheni ya siku 5 duniani wapi? Si ndio? Haendi na arudi. Arudi. Sasa arudi sasa kitu kimoja. Nishakwambiaga Benchika wa ligi kuu na klabu bingwa. Benchika ambaye kwa beba na Usma kwa beba na wachezaji bora. Sasa mchezaji ambaye ni hatari ni Pa Omar Jobe. Kiungo hatari ni Kanuti. Wanafanana?
Benfica kule alikuwa na wachezaji ambao maili. Hawa wachezaji ligi kuu tunawashinda. Ligi kuu tunawashinda. Kabingwa wenyewe mwashinda. Kuna wachezaji pale mdogo wangu. Tuzungumze ukweli. Yaani ile timu yako ile. Ile timu yako.
Sio yangu mwalimu.
Ile timu ya babako, ile timu ya babako. Ikienda robo finali, yani kitoboa robo finali, ikutana na National au Mamelodi. Kesho skodi, kesho ni mbali. Wale watoboi na mwakani tumesema tumwandikia CAF. Bingwa wa nchi akawakilisha nchi. Sio mshindi wa pili. Hatutaki kwenda na watu ambao mwisho wa siku wanaenda kuchafua taifa letu. Kwa sababu wakienda robo finali, robo finali, nusu finali, yatatokea kama Afrika Kusini ya ushirikina. Hatutaki hayo mambo. Na mimi siamini kama kesho kuna ile draw wataanza kuonyesha, kwa sababu Jwaneng Galaxy mashtaka wa ushirikina. Jwaneng Galaxy mashtaka mawapiga. Jwaneng Galaxy mashtaka maibiwa simu. Kama timu imeweza kumwibia Mo simu, au ushasahau Simba Day. Mo msaidizi wake akaondoka na simu.
Mwalimu.
Sasa sikiliza, usiondoke, unaondoka nini? Mimi bado sijamaliza.
Mwalimu.
Au mambo haya baba yako atajisikia vibaya.
Mwalimu, wazazi wangu sio wana Simba.
Sasa ndio nakwambia hivi. Kama waliweza kumwibia bosi wao Mo simu, watashindwa kwa Jwaneng Galaxy. Sasa hao kama wezi, watu washirikina, watu ambao wanafanya kila aina baya katika nchi hii, hatuwezi kuwaunga mkono. Ndio maana kesho, yani kesho baba baba national hao.
Mwalimu, shukrani.
Karibu.